Allahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf alazim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla fiula na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, leo tutaingia kwenye kitabu chetu hichi kwenye darsa yetu ukurasa nambari 88. Hadithi inasema wa akhraj at-Tabari, hadithi kaitoa al-Imam at-Tabari an Jabir ibn Abdullah radhiyallahu ta'ala anhu an nabiy sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man qaraa qul huwallahu ahad kulla yawmin 50 marra, mtu yoyote atakayesoma qul huwallahu ahad kila siku mara 50, basi nudia yaumal qiyama min qabrihi, siku ya kiyama patatoka sauti kwenye kaburi lake, patanadiwa, ataambiwa qum, simama, ya madihallahu, ewe mja mwema wa Allah, fadkhul janna, kisha ingia peponi. Ukisoma kul huwallahu ahad mara 50 kwa siku, basi siku ya kiyama kwenye kaburi lako patanadiwa sauti kubwa na malaika, kisha utaambiwa qum ya madihallah, simama ewe mja wa Allah kwa sifa nzuri, fadkhul janna, ingia peponi. Isome sura hii mara 50 kwa kila siku, ili Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama akunadie sauti yake mwenyewe kutoka kwenye kaburi lako. Allah atakwambia ingia peponi. Ukisoma Ikhlas mara 50 kwa siku, japo siku moja tu, basi siku ya Kiyama itatoka sauti kwenye kaburi lako itakwambia qum ya madih Allah fadkhul janna, simama ewe mja bora wa Allah, simama ewe mja mwema wa Allah, kisha ingia peponi. Ukisoma Ikhlas mara 50 kwa siku moja tu, basi utapata fadhila hizo. Usiache kusoma sura hii ili fadhila hizi zisikupite kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atubariki, tukutane katika darsa zinazokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.